Kuna watu wanaokula ili waishi na wengine wanaishi ili wale. Watu wa hatari zaidi ni wale ambao wanaishi ili wale. Watu ambao wanaishi ili wale, hawa ukiishi nao wiki moja tu lazima mtagombana tu. Ndiyo, watu ambao wao kutwa kuchwa wanawaza kula tu, wanaishi ili wale tu. Hakika ukikaa nao wiki moja tu lazima mtagombana tu. Na sababu kuu hapa ni chakula tu. Ingawa watasingizia vijisababu vingine vingine vingi, lakini sababu hasa ni chakula. Watu wanaoishi ili wale tu, watu hawa hawana tofauti na wanyama. Wanyama wakiona chakula watabweteka, watapigana, wataumana mpaka kuuana. Hao ni wanyama. Halafu sio kwamba wako na njaa sana au wako na shida sana ama wana uhaba wa chakula. La hasha, ni tabia yao tu. Kwani hujawahi ona mtu yuko na magunia ya mchele ndani lakini bado anamnyima house girl wake sahani ya wali? Ndiyo, wako watu ndani wako na magunia ya chakula, mpunga, mahindi, unga umejaa tele, lakini wanawanyima wafanyakazi wao ndani chakula. Yuko mtu anachinja kuku, watoto wanakula vichwa tu vya kuku na miguu. Mtu kama huyu hana maana, anawapa vichwa na miguu wanaye ili wawe na akili kama za kuku, ili wawe wazururaji kama kuku. Ndugu yangu, usipokuwa makini, chakula kinaweza kukufanya uonekane mjinga wa mwisho, uonekane mpumbavu wa mwisho. Kuwa makini na chakula. Ukishinda kishawishi cha chakula, umeushinda ulimwengu. Siku zote ustaarabu wa mtu unapimwa kwa chakula. Hakuna umoja kwa wenye njaa, maana akija mwenye chakula umoja wao utagawanyika. Ukisoma kitabu cha Biblia Agano la Kale, utaona vile ambavyo chakula kilipelekea watu wengi kupoteza haki zao. Esau aliuza haki ya uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Ni kama vile mabinti wa kileo ambao tuko nao mtaani. Mabinti wa kisasa wanauza usichana wao kwa sababu tu ya sahani ya chipsi kuku. Hopeless kabisa. Ndiyo, kwani ajabu hakuna cha kuficha. Mabinti zetu wanauza utu wao kwa sababu tu ya sahani ya chakula. Akina kaka wanafanyiwa ndivyo sivyo kwa sababu tu ya chakula. Wanaume wanakimbia familia zao kwa sababu tu ya chakula. Akina mama wanakimbia nyumba zao kwa sababu tu ya chakula. Na kama haujui nikwambie tu, mapenzi mengi yameanzia kwenye outing za chakula. Kama sio baa, basi kwenye bia na nyama choma, na kama sio bia nyama choma, basi hotelini kwenye baga na mtindi. Mapenzi ya namna hii siku mkivikosa, lazima penzi liyumbe, lazima penzi lipeperuke. Majina kama vile honey, sweetheart na mengine mengi yenye ladha kama hiyo hubadilika na kuwa mwanaume suruali. Ukishinda kishawishi cha chakula, umeushinda ulimwengu. Wachawi hutumia chakula kuroga. Ni kama vile wanasiasa tu, na wenyewe hutumia chakula kuwakamata wapiga kura wajinga. Maana imeandikwa, wajinga ndiyo wanaoliwa. Mpiga kura mwenye akili atakwambia, usinipe samaki, nipe ndoano nikavue samaki mwenyewe. Shetani alimjaribu Yesu kwa chakula, akidhani Yesu anashobokea chakula kizembe. Adamu na Eva walitimuliwa Edeni kwa sababu ya chakula, na mwishowe wakatuingiza dunia nzima kwenye shida. Bila wao tusingehangaika kuwanunulia watoto nguo za Krismasi, Idi na mwaka mpya, maana wote tungekuwa watupu. Sipati picha, sijui ingekuwaje. Pia ukisoma Biblia, Yakobo alimdanganyia chakula baba yake, akajipatia haki ya uzao wa kwanza. Dingi na uzee wake wote akaachia baraka kwa muhuni kizembe tu sababu ya chakula.
Wana wa Israeli walimzingua Mungu kwa sababu ya chakula, akawasulubisha vya kutosha. Umbali wa kutembea wiki moja wakatumia kutembea miaka 40. Kuna watoto mgeni akifika kwao wanakosa raha kabisa. Wanajua mgeni kafuata chakula nyumbani kwao. Halafu mgeni akija kukutembelea akaondoka bila kula ni kosa. Tena huwa ni balaa zaidi kama ataondoka bila kushiba. Mgeni huyo anaweza asije kwako tena, maana hapo watu huwa hawashibi. Lakini pia wako wanaume, mke akipika chakula wanakaa jikoni, wanahesabu minofu. Kuna watu wakiondoka kwenye harusi bila kula ni ishu. Ndiyo, wapo watu kwenye harusi wakiondoka bila kula, wakikosa nyama ni ishu, ugomvi wake ni mkubwa. Mwingine asiposhiba msibani ataondoka anatukana njia nzima, kisa tu amekosa chakula msibani. Ukishinda kishawishi cha chakula, umeushinda ulimwengu. Kuna watu wakipewa kusimamia chakula lazima waibe. Utawaona wako na vindoo, shughuli ikiisha vindoo kichwani. Yaani watu hawa ndo tabia zao, lazima waibe, iwe msibani au harusini, lazima wabebe bila kujali watu wameshiba au la. Hata limbwata inatiwa kwenye chakula na wanawake wajinga. Wanaume tunakula malimbwata ya kila aina kupitia chakula. Kuna watu urafiki umekufa kwa sababu walinyimwa pombe. Kuna watu urafiki umekufa kwa sababu walinyimwa chakula. Kuna watu nyama inakaa chini ya kitanda na wakati friji ipo. Uchoyo tu. Ama kwa hakika ukikishinda kishawishi cha chakula umeushinda ulimwengu. Kuna mtu anaweka kipande cha nyama kwenye mfuko wa koti na mwingine anaweka soda kwenye kopo la maji ili aondoke nayo baada ya harusi. Halafu ukimwangalia wala hana njaa na pia ni mtumishi mkubwa tu kwenye ofisi fulani. Lakini linapokuja suala zima la chakula huwa mjinga na mpumbavu mbele ya chakula. Nikwambie, ukishinda kishawishi cha chakula umeushinda ulimwengu. Yonathan alifunguliwa macho kwa kula asali. Ukisoma Samueli wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka 52 utayapata hayo. Chakula ni dawa. Usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula, alisema Dr. Sebi. Eliya alimaliza balaa la njaa kwa mama mjane kwa sharti la kula yeye kwanza. Ukisoma Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 16 utapata hapo kisa kizima. Abigaili alimnusuru mumewe Nabali kwa kuleta chakula kwa Daudi. Yusufu alipanda cheo kwa kutoa wazo zuri la namna ya kutunza chakula. Kuna shule zimechomwa moto kwa sababu tu wanafunzi walitaka wali. Miongoni mwa bajeti kubwa kuliko zote ulimwenguni ni chakula. Hii ni kwako baba, mama. Hii ni kwako mzazi, mlezi. Mfunze mwanao kuheshimu chakula. Kupitia chakula watu wengi maisha yao yameharibika. Kupitia chakula akina kaka, vijana na akina baba wameingiliwa kinyume na maumbile. Yote ni sababu ya chakula. Kupitia chakula mabinti zetu wamefanyiwa unyama wa hali ya juu. Siku zote usikubali chakula kikaharibu utu wako. Ukishinda kishawishi cha chakula, umeushinda ulimwengu. Chakula, chakula. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran.